Kwa majina naitwa Devota Njooka, ni mwanautume wa Rozari Hai. Labda niseme kwamba hija tuliandaa toka siku nyingi, toka 2020, lakini kutokana na corona hatukuweza kwenda Kibeho, lakini Mungu akatupa kibali mwaka huu tumeweza kwenda. Labda naomba nizungumzie kuhusu Kibeho kidogo, sababu na wengi wa Tanzania, sio Tanzania tu, Afrika kwa ujumla, wengi hatuijui Kibeho. Lakini Kibeho iko ndani ya East Africa au niseme ni Afrika Mashariki, na Kibeho mwaka 1981 tarehe 28 mwezi wa 11 saa 6:30 mchana, mama yetu Bikira Maria alishuka katika ile ardhi takatifu ya Kibeho. Alivyoshuka aliongea na binti wa kwanza anaitwa Alfonsina Mumureke ambaye kwa sasa hivi ni sister, yupo Roma. Aliendelea kumtokea Alfonsina, lakini na baadaye kufikia mwezi wa kwanza tarehe 12 1982 alimtokea dada Natalia Mukamazimpaka ambaye dada Natalia mpaka leo yupo kule Kibeho akiendelea kupokea mahujaji na akiwasimulia yale matokeo ya mama pale Kibeho. Mama aliendelea kutokea mabinti wawili, ingawa kuna ugomvi mkubwa, hawaeleweki, wanaonekana kama ni kushirikina, ni uchawi au mapepo, lakini ukifika mwezi wa tatu tarehe 2 mwaka 1982 mama alimtokea binti mwingine anaitwa Maria Clara Mukangango, ambaye yule Maria Clara mama alimwambia katika matokeo mama alikuwa anawapa pia kazi. Anamwambia wewe Alfonsina utakuwa sister, Natalia utabaki hapa kwa ajili ya kupokea mahujaji, Maria Clara utaolewa. Maria Clara aliolewa, lakini tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, tumshukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo. Bahati mbaya katika ile vita ya Kimbari alifariki. Kwa hiyo ni sehemu takatifu sana, ni sehemu ambayo Mama Bikira Maria ametokea mara nyingi kuanzia 81 mpaka 89. Kwa uzoefu wangu mimi ninavyojua, nimeenda Lourdes Faransa, nimeenda wapi, nimeenda Fatima. Fatima alitokea miezi 6 tu. Kule Lourdes naambia ni miaka kama miwili kama sikosei. Lakini Kibeho ametokea takriban kwa miaka 8 au 9 mfululizo. Wanasali zaidi ya mara 30 katokea Kibeho. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Bikira Maria ametokea mara nyingi mno. Lakini kinachosikitisha wengi hatujui, wengi hatuendi. Lakini naomba nichukue fursa hii watu wanaonitazama muda huu kwamba karibuni twende tukasali Kibeho. Juzi siku ya kwanza mama yetu Bikira Maria mbinguni tumeona makuu ya Mungu mengi sana kupitia Katoliki wetu. Na Mungu akikupa bahati ukaenda, utatunza imani yako, utaona kabisa hapa nilipokuwa ni sahihi. Sasa sisi kina mama tunahangaika sana na imani sana. Lakini na mimi tukikanyaga ile ardhi tukaona makuu ya Mungu kupitia Katoliki wetu kuhusu mama yetu Bikira Maria, tutasimama katika imani yetu moja ya Kanisa Katoliki la Mitume. Kwa hiyo mimi nawahusia watu, ninawaomba kwenda kusali, tusiangalie gharama, lakini angalia kile ambacho unaenda kuchota pale. Na kupitia hija hizi ambazo mimi naweza nikasema toka 2015 nimeanza kuziandaa, nimeona nguvu ya Mungu, nimeona watu wakibadilika, nimeona watu wakimpenda Mama Bikira Maria sana, nimeona watu wakimpenda Mungu sana. Nimeona kabisa watu wamebadilika sana kupitia hizi hija. Wana mama Bikira Maria tunamheshimu. Kwa juzi baba alitufundisha hapa kwamba Bikira Maria anapewa ile heshima ya pekee. Watu wameweza kumpa mama ile heshima ya pekee. Wale ambao hawakuwa wamjui mama vizuri, lakini sasa hivi wanaanza kumpa mama Bikira Maria ile heshima ya kipekee. Lakini kupitia baada ya kwenda kuona matukio ambayo yametokea kule Kibeho. Basi mimi nawasihi wale ambao hawajaenda mwaka pia tutaenda mwezi wa 12. Kwa hiyo atakayetaka kwenda basi sister akuone, tuwasiliane naye tuweze kuandikisha majina. Kama mratibu mkuu wa hiyo hii ya mwezi wa 12, gharama bado hatujaziweka sawa, lakini tutazitaja ndani wiki ijayo. Tutataja gharama. Mimi namba yangu ya simu yote atakayetaka kulipigia kwa ajili ya maelekezo, alipe wapi, afanye nini, namba yangu ya simu ni 0754 058 801. Muda wote napatikana, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, kwa ajili ya kazi ya mama.
Mwanaija, natoka Kibeho, naitwa Padre Pauli Chembe kutoka Jimbo Katoliki la Lindi. Kifupi, maisha duniani hapa, mwenye jukumu la kutunza roho ya mtu ni mtu mwenyewe. Mimi kama padre, mwenye jukumu la kwanza kutunza roho yangu ni mimi mwenyewe. Natamani kufika mbinguni, natoka hija kumuomba Bikira Maria anisaidie niweze kuishi vyema maisha yangu kama binadamu, kama padre, kusudi niweze kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni wito kwa waamini wenzangu, mapadre wenzangu na masista, Tutamani kuhiji kwenda Kibeho kusudi tuweze kupata neema. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.